Mafunzo haya yataendeshwa kwa siku mbili na yatahusisha mada mbalimbali ambazo wataalamu kutoka Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali watazitoa kwenu. Baadhi ya mada hizo ni majukumu ya mamlaka, sheria ya usimamizi wa udhibiti wa kemikali za viwandani na majumbani ya mwaka 2003 na kanuni zake za mwaka 2020 kuhusiana na matumizi salama ya kemikali, madhara ya kemikali kwa afya na mazingira, ajali ya kemikali na mambo muhimu ya kuzingatia na wajibu wa watumiaji. Ndugu zangu, nipende tena kusisitiza hapo hapo. Tuna viwanda vingi sana bubu vya pombe kali hizi ambazo yani zinatumia kemikali hizi. Kwa msijikute mkafika huko nyumbani mna kemikali mkawa wateja wazuri sana kwa watu. Kwa nyinyi mwe ndio mabalozi, na ikiwezekana mwe na contact za viongozi wenu hapa. Unapoona mtu anakuja kukuapproach anataka hizo kemikali. Tuna viwanda konyagi nyingi zinatengenezwa, kuna watu wanatengeneza maabara lakini hazina zile viwango. Kwa hizo kemikali utunzaji wake uwe mfuate taratibu kama mlivyoelekezwa. Hata mtoto. Na ndugu zangu, kama huko mmeshajua kuna kuta baba kama mimi linakaa nyumbani, unasubiri nyumba ya kupanga, ameona kemikali kwa mama, bi mdogo, nataka lita moja, anapeleka kule. Tayari utunzaji inaweza kuleta madhara makubwa. Sawa ndugu zangu, kwenye hili sasa unatembea na bastola kwamba mimi jambazi nakuwa naiwinda. Kwa hiyo muwe makini. Hata mmeo tu sijui umeweka wapi, sawa? Umeweka kibubu. Ni hatari sana jamani. Ukitumia vizuri itanyanyua, lakini mkifanya mchezo ni hatari. Na zingine zinalipuka. Na hizi zingine ukichanganya tu kidogo imekuwa ni shida. Sawa jamani? Haya ndugu zangu washiriki, kwa matarajio yangu kuwa baada ya mafunzo haya mtaweza kusimamia shughuli za kemikali, kuzingatia sheria na udhibiti wa usimamizi wa kemikali pamoja na kanuni zake na nyanja hiyo. Hivyo mnategemea kuwa mabalozi wazuri wa kuhamasisha wajasiriamali wengi zaidi kupata mafunzo haya.
Eliamini Ismaili Mkenga ni meneja mamlaka ya maabara mkemia mkuu wa serikali kanda ya kaskazini makao makuu ya Arusha. Leo tuko Tanga kwa kushirikiana na SIDO kwa ajili ya mafunzo ya wajasiriamali wanaojishughulisha na kutengeneza sabuni za maji, sabuni za vipande, batiki pamoja na dawa za kuoshea vyoo. Lengo la mafunzo haya ni kuweza kuwafahamisha madhara ambayo yanaweza kusababishwa na kemikali kama hazitatumika kwa usahihi na kwa usalama, utunzaji usiokuwa rafiki, lakini pia kuhakikisha kwamba kemikali zote zina maelezo kwenye vibandiko ya namna bora ya kuweza kuzitumia na namna ya kujikinga wakati wanafanya shughuli zao, waweze kujikinga wenyewe, mazingira pamoja na watu wanaowazunguka. Madhara ambayo yanasababishwa na kemikali zinazotumiwa na wajasiriamali wadogo, mojawapo ni watoto wadogo kunywa na kupata madhara ya kwa sababu ya kunywa ambazo hazihusiki kwa namna wanavyotunza. Lakini lingine ni wao wenyewe kushindwa kutumia vifaa kinga ambavyo vinawaletea madhara baadaye.
Warsha hii tumeiandaa kwa kushirikiana na ofisi ya mkemia mkuu kanda ya Kaskazini, na lengo kubwa lilikuwa ni kwa ajili ya kuwasaidia wajasiriamali ili kuweza kuzalisha bidhaa zao kwa viwango vya ubora na kwa kukidhi sheria na matakwa ya nchi. Kwa sababu katika bidhaa zote ambazo zinatumia kemikali, inaweza ikawa sabuni, ikawa batiki, wanaotengeneza pombe kali na vitu kama hivyo. Kwanza watu wanaoweza wakazulika ni wale wazalishaji, lakini haiishii kwa wazalishaji, kuna walaji ambao ni wananchi wa Tanzania, wa Tanga na nje ya Tanga, kwa sababu bidhaa za wajasiriamali zinakwenda mbali zaidi. Kwa hiyo ili kuweza kuwakinga Watanzania kwa ujumla na wazalishaji mali, lazima wapate elimu stahiki ya namna gani ya kutumia kemikali, la kwanza. La pili ni namna gani watakavyochanganya zile kemikali katika uzalishaji wa hizi bidhaa ambazo zitakizi viwango vitakavyopelekea kulinda afya za walaji.
Ujio wa mafunzo haya ya kemikali katika usalama, kutumia kemikali salama itatusaidia sana, kwa sababu kemikali ni hatari kama hutozijua matumizi yake na usalama wake. Kwa hiyo mafunzo haya yatatusaidia sana kujihadhari tusipate na madhara.